Karibu sana wapenzi wa michezo.
Kocha Enzo Maresca amesema yupo na furaha kubwa huko Chelsea, lakini amegoma kupuuzia malumbano yake na mabosi kwenye kikosi hicho cha Stamford Bridge. Bosi huyo wa The Blues aliangusha dundo Jumamosi iliyopita alipodai amepita kwenye siku mbili mbaya sana tangu alipokabidhiwa mikoba ya kuinua miamba hiyo ya Stamford Bridge. Akizungumza kabla ya mechi ya robo fainali ya kombe la ligi dhidi ya Cardiff City usiku wa Jumanne, Maresca alipewa dakika 10 za kufafanua maelezo yake. Maresca alisema maofisa walimueleza kwa uwazi kabisa, hivyo hawezi kuomba radhi kwa chochote. Na alipoulizwa kama anafurahia maisha yake Stamford Bridge, Maresca alisema kabisa, jibu ni ndio. Kocha huyo Mtaliano aliulizwa kuhusu hali ya sintofahamu kwenye klabu hiyo wakati wa ushindi dhidi ya Everton Jumamosi iliyopita, na ulikuja baada ya kucheza mechi nne bila ya kupata ushindi. Alipoulizwa alichokieleza ni kuhusu kushindwa kupata sapoti kutoka kwa wamiliki wa Chelsea, Maresca alisema, "Nishazungumza juu ya hilo, sitaki kuongeza vitu vingine. Nilishasema juu ya hilo na nadhani lilikuwa bayana. Naheshimu maoni yangu, lakini sitaki kuongeza kitu. Akili yangu ipo kwenye mechi ya Cardiff na mpango wa kufika nusu fainali, na itakuwa mara yangu ya tatu kufika hatua hiyo tangu nilipojiunga na klabu hii." Maresca alisema kiungo wake mshambuliaji Cole Palmer asingetumika kwenye mechi ya Cardiff City. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.